Naam, hali gani? Sina shaka hujambo na uko buheri wa afya kabisa. Nikukaribishe katika kipindi cha Kipyenga cha Mwisho. Kama kawaida huwa tunakutana hapa na kuzungumzia ama kutazama matukio tata ambayo yametokea katika mpira wa miguu. Sheria 17 zinatafsiriwa hapa vizuri kabisa na mwamuzi mstaafu wa kimataifa katika soka. Atakuja kutupitisha katika yale matukio ambayo wewe mtazamaji una hamu sana ya kuweza kufahamu kwamba kwa nini pale ilikuwa hivi na kwa nini ilikuwa vile. Lakini yote kwa yote, ukiungana nasi hapa katika Kipyenga cha Mwisho utaweza kupata kile ambacho unahitaji kukipata na kufahamu zaidi, zaidi sheria 17 za soka. Ulama Iddy Salim niko hapa pamoja na mwamuzi wa kimataifa Osman Kazi katika kutafsiri zile sheria. Lakini kumbuka tunakwenda kuangalia katika mzunguko wa kwanza wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara NBC Premier League ambayo imemalizika hivi karibuni. Tutakwenda kuangalia mzunguko ule wa kwanza, kipi ambacho kilikuwa kimejiri na matukio gani ambayo utataka kuyafahamu na yale ambayo tumekuandalia na uweze kupata wasa wa kutazama kwamba sheria zinasemaje, nani alikuwa na haki katika lile ambalo pengine ulikuwa na shaka nalo. Osman Kazi.
Ulama. Baada ya muda mrefu Sheikh.
Muda mrefu sana.
Karibu sana Sheikh.
Shukrani sana.
Karibu sana.
Shukrani, tumekutana tena.
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu na kama unavyojua tupo off season, lakini Kipyenga huwa haikosi cha kuja nacho
Kabisa. Kabisa.
kwenye off season. Wiki iliyopita hapa tulikuwa na Pasco Kabombe ambaye kesho nadhani kesho kutwa ataonekana Mbeya kule.
Naam. Yeah. Mbeya katika jambo la kijamii.
Yeah. Yes, of course. Ni jambo ambalo tunatakiwa tuisupport kwa nguvu zote.
Kabisa ya.
Mwenyewe nilikuwa natamani sana kwenda kule, lakini ndo hivyo tena, shughuli zimetubana.
Kabisa.
Yeah, yes.
Lingine liko Zanzibar, lingine liko Mbeya. Kwa hiyo wale ambao wamepata fursa kwenda kutuwakilisha.
Yeah, ndo hivyo tena. Yeah, bila shaka. Basi ndo hivyo tumekuja na haya matukio, yale matukio 10 ambayo yaliwafanya washabiki wakakuna vichwa vyao.
Naam.
Leo tunayo hapa.
Darasa lake linapatikana hapa.
Yeah, na bila kusahau tulikuwa tumepanga kwamba package ya tutakuja na special package ya playoff, hizi playoff zinazochezwa hizi.
Ya playoff. Zile za NBC mbili pamoja na hizi, hii ambayo ya Championship pamoja na NBC.
Yes. Hizi za hapa. Exactly. Lakini kutokana na queue ya walio wengi haswa kutoka kwenye mechi ya jana, tutagusia.
Ndio. Ya jana ya. Tusiwache hivi hivi
Tutagusia, lakini kuna package ya playoff tutakuja nayo baada ya kumaliza hizi round 10 10 mara tatu, tutakuja nazo.
Ndio. Ndio. Sawa.
Yeah. Inshallah.
Naam. Na bila shaka kama ulivyomsikia Osman Kazi amekupa utangulizi hapa kwamba lile matukio ya jana ambayo yametokea katika mchezo wa playoff ya kwanza ya Tabora United dhidi ya Biashara, mchezo ambao umechezwa katika uwanja wa Karume pale Musoma Mara, tutakuja kugusia kidogo, lakini kuna package yake tunakuandalia wewe mtazamaji wa Kipyenga cha Mwisho, zile playoff mbili ambazo zilichezwa home and away Tabora na JKT Tanzania, lakini pia hata hizi playoff ambazo zinakwenda kumalizika, baki ya mchezo mmoja tu ambao utakwenda kuchezwa katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi pale Tabora, na tutapata timu ambayo itacheza NBC na ipi ambayo itacheza Championship. Hii package yake tutakuandalia wewe mtazamaji wa Kipyenga cha Mwisho ili uweze kupata kama ni msosi umekamilika, msosi mnene kabisa.
Kabisa, kabisa.
Kwa hiyo hapana shaka sisi tunakwenda leo kuangalia, japo tutagusia kidogo tukiwa matukio ya jana, lakini leo tunakwenda kuangalia kidogo yale ambayo yalikuwa yametokea, lakini raundi 10 za NBC Premier League. Tunakwenda katika mapumziko mafupi, tukirudi tutaendelea sasa na jambo letu hapo, usiondoke. Hii baada ya mapumziko mafupi, na sasa tunakwenda sasa kukuletea hatua kwa hatua yale ambayo tumekuandalia kwa siku ya leo. Ni Kipyenga cha Mwisho, Ulama Iddy Salim niko hapa, lakini pia nipo na mwamuzi wa kimataifa, mwamuzi mstaafu Osman Kazi ambaye tunakwenda kuangalia hatua moja baada ya nyingine katika yale matukio ambayo tumekuambia yalikuwa na ukakasi wa hapa na pale, na wewe mtazamaji unahitaji kufahamu. Ungana nasi, tunakwenda kuangalia tukio la mechi ya JKT na Singida.
Singida Fountain Gate dhidi ya JKT.
JKT.
Ulama, tukubaliane kwanza kitu kimoja kwamba ligi imeisha
Ndio.
Matokeo ya kutokea yameshatokea. Bingwa amepatikana, mshindi wa pili, wa tatu na kadhalika, wa kushuka moja kwa moja Mtibwa imeondoka,
One. Ndio.
pamoja na Geita Gold.
Geita Gold.
Lakini kuna matukio kama waamuzi wangekuwa makini nayo, naamini kabisa msimamo mzima wa ligi ungebadilika.
Ungebadilika.
Msimamo mzima wa ligi ungeweza kubadilika kama haya maamuzi yangesimamia kwa mujibu wa sheria.
Ingekuwa sahihi. Sheria 17
Yes. Referee kazi yake ni kusimamia sheria 17 na haombwi kutenda haki, ni wajibu wake,
kusimamia haki,
ndio maana yupo pale, anatakiwa kwenda kusimamia haki.
yuko pale.
Sasa kama unavyojua hatujakamilika, binadamu tumeumbiwa makosa.
Naam.
Ukija kuangalia hapa ligi yetu mpaka msimu uliopita ulioisha, waamuzi walijitahidi,
Kwa msimu wa 2023/24
wamejitahidi sana. Makosa yapo
lakini amepungua.
kwa kiasi kikubwa. Hii ni goli ambayo Singida walisawazisha katika dakika ya 75 kwa goli ambayo mkono ulihusika kwenye hiyo goli. Unaona hii kitu? Angalia kwa umakini. Mpira huo unakwenda, inapigwa cross.
Unatua,
Haya, hapa twende taratibu hapa. Umeona hapo?
yani mpira ulianza kuparaza mkono kabla hujafika kwenye kichwa.
Aliweka control, ndio mpira ukaenda ukaingia golini.
Kwa hiyo umeguswa na mkono.
Sasa hii maana yake ni kwamba katika build up yoyote ya goli, build up yoyote ya goli, mpira hata kwa bahati mbaya ukigusa mkono, goli linakataliwa, hata kwa bahati mbaya.
Yoyote ya goli. Hata kwa bahati mbaya inakuwa tofauti na ile mpira kama unazuia, defender kama anazuia kwa bahati mbaya kwa mkono.
Yes. Yes. Defender mpira ukimgonga bahati mbaya kwa mkono, there is no handball. Utakubaliana na mimi, mpira defender akiucheza kwa mguu, sawa eh?
Akiucheza
Ule mpira ukija mkononi utahukumu?
kwenye mkono
Hauhukumu, kwa sababu intention haikuwa kutumia mkono, lakini alivyoucheza ule mpira na yuko kwenye motion, mtu hawezi kucheza mpira namna hii, au sivyo?
huwezi kuhukumu. Cheza na mkono, lazima atatanua mikono, kuna movement ya
Kuna movement ya mkono itakuwepo. Mpira ukigusa mkono, there is no foul, sawa. Sasa hapa inakuwa tofauti kwa forward. Kumbuka kuna goli tulifungwa na Senegal, natumia sana hiyo mfano kwenye AFCON ya 2022 au 2020.
kwenye 2006 kitu kama hicho. Mechi ambayo ilichezwa hapa nyumbani kule kwao Senegal.
Ilikuwa nani hii? Kwenye AFCON.
Ilikuwa kwenye AFCON moja kwa moja.
Kwenye AFCON. Unasikia? Kuna forward wa Senegal mpira ulimgonga kwa bahati mbaya mkononi. Halafu ukamfuata Sadio akafunga goli, refa akaenda kucheki kwenye VAR akakuta there was a handball. Goli likakataliwa.
Lilikataliwa.
Goli lilikataliwa hilo. Sababu watu wakawa, sasa goli lilikuwa na shida gani nini?
Kumbuka
Mpira uligusa mkono kwa bahati mbaya kwenye build up ya ile goli.
nafikiri ile AFCON ya Misri tulikwenda kucheza Misri.
Na hii si kitu kama hicho. Unaona? Kwa hiyo ikiwa kwa forward kwa bahati mbaya mpira ukigonga mkono, it is the goal will be disallowed. Sawa? Beki mpira ukimgusa kwa bahati mbaya, goli stand pale pale kuwa goli.
Goal, yeah.
Sasa hii bahati mbaya iliyoko ni kwamba mwamuzi hakuiona hiyo tukio vizuri, kwa sababu kuna hiyo tunaweza tukachukua mfano wa goli la mkono la Maradona.
Striker Diego Maradona katika World Cup
Yes, dhidi ya England ilikuwa hiyo.
1990. Na hapa tukio kama hili Kazi, kuna mwamuzi msaidizi nambari 1 na mwamuzi wa kati, na hatumuoni mwamuzi wa kati yuko katika engo ipi hapa, kwa sababu wanakuambia uwe mita 6, huyu hapa alikuwa katika eneo sahihi la kushuhudia.
Ndio. Ehe. Ndio. Kidedea, ndugu yangu, wewe mtu makini sana, nikuhakikishie hiyo. Umeuliza one very technical question.
Ndio.
Mpira unapokuwa ndani ya penalty area, ndani ya penalty area, mwamuzi unatakiwa ujivute mbali na huo mpira. Kaa kwenye engo ambao unaona movement ya mpira tu vizuri.
Unavyokwenda.
Why? Kwa sababu ukiingia ndani ya penalty area, huku defender yuko kwenye harakati ya kuokoa,
Striker yuko kwenye harakati za kufunga.
ya kufunga. Alafu mpira ukikugonga wewe, ikatokea movement chanya, wewe ndio utakuwa utahesabika umesababisha, either umezuia goli au umefunga goli.
Umefunga. Umesababisha.
Sawa. Kwa hiyo tunashauriwa tubaki nje ya penalty area kama alivyo, yuko kwenye eneo sahihi kabisa, unaona.
Kama hivi ambavyo inavyoona mwamuzi yuko nje. Sahihi kabisa.
Na hapa mkono ambao ulitumika
Kucheza ule mpira
kuguswa ni mkono wa kushoto.
kushoto
Refari yuko upande wa kulia, alafu movement ya mpira sio kama tunavyopose sisi, mpira ule unaenda tu.
wa kulia unaenda kwa kasi ya.
Sasa ngoja tuirudishe kidogo. Unaona, yani mpira huja
Se.
kwa hiyo it was very tight, but reaction ya defenders na replay tuliyokuwa nazo inatutosheleza kwamba there was a handball hapo.
Se.
Sawa shangu.
Hatari kweli kweli.
Haya, naomba tuhame, tunakwenda Dodoma. Dodoma Jiji Football Club dhidi ya washiriki wapya wa Champions League, CAF Champions League, Azam Football Club.
Azam FC.
Sawa.
Mechi ilikuwa dume sana hii mechi.
Ni mechi ambayo nimesema kwamba tunakuja na matukio yaliyo
Sisimua vichwa vya mashabiki wa soka kutaka kufahamu hapa kuna nini.
sawa. Exactly. Hii tuliichambua na tulisema kwamba this was not offside.
Offside. Not offside.
It was not offside. Hii hapa. Sawa? Tulia, utaona tu. Tumeandaa vizuri kabisa. Tumeandaa vizuri kabisa. Sawa? Mpira unatoka hapa kwa namba 1 kwenda kwa
Mchezaji namba 2. Na mpaka hapo mpira unakaribia kutoka kwenye mguu namba 1, mchezaji namba 1.
sawa. Yes.
Kuna mchezaji wa Dodoma Jiji.
Na angalia position ya assistant referee. Huyu hapa defender wako kwenye mstari mmoja.
Mstari mmoja.
Sawa?
Kwa sababu hata ukiangalia distance ya mstari wa 18 na mtu ambaye mchoro wetu unaendana hapo.
Yeah. Umeona hiyo? Kwa hiyo sijui, labda kwa sababu ilikuwa ni usiku alianza kusinzia, tuseme hivyo.
Hapana.
Hapana, hakuwa tu makini kuona mpira ulipokuwa unatoka mguuni,
Kwa hiyo hapa line 2 yeye ali concentrate na tuseme na mchezaji wa mwisho kwenye hii line. Yupi ambaye atapokea mpira? Hakuangalia mpira jinsi ambavyo unatoka.
sehemu uliokuwa unatoka. Ngoja tuangalie movie itakavyoenda hiyo. Tuanze upya tena. Sasa hii ilipeleka Azam FC kukosa pointi mbili, kukosa pointi mbili kwa sababu walipata pointi moja, na Dodoma Jiji kupata pointi moja.
Pointi moja.
Umeelewa nilivyosema kwamba kama wangekuwa
Ina maana hapa kama ilikuwa sheria zimesimamiwa vyema, tatu alama ilikuwa anachukua Azam FC.
yes, kwa sababu hii ilikuwa ni goli zuri kabisa ambalo lilikataliwa. Sawa, ni makosa ya kibinadamu tuseme. Safari hii hayo makosa ndugu yangu hayana nafasi, kwa sababu hivi tunavyoongea VAR tayari ipo, imeshaingia.
Ina nafasi ya done.
OB zenye VAR tayari vimefika. Kwa hiyo insha Allah sana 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 kwa kweli, yeah.
Yatasaidia sana kuondoa hizi changamoto ambazo tunaziona na mwenye haki akapata haki yake.
Kwa hiyo kitu ikitokea tukio kama hii, obviously jamani, haya tuangalie ni VAR.
I say.
Referee anarudi anafanyaje? Tet! Twende kati.
Anachora ile alama ya VAR alafu twende kati, au kama sio goli ananyosha mkono juu.
Yeah. Tet! Offside. Again hapo. Sawa.
Tayari sana.
Mechi nyingine ambayo ilivuta hisia za
Mzunguko ule wa
ni Coastal Union kupata penalty mbili dhidi ya Mashujaa. Walipata penalty mbili kwenye mechi moja.
mechi moja.
Yes. Walipata penalty mbili.
Hapa ndugu yetu Mwalile, ili tukio
Referee Ishaka Mwalile, kuna shaka.
hakuna shaka was a penalty.
Defender alikuwa anafuata, I mean forward alikuwa anafuata mpira, akamfuata mtu
Mpira defender anafuata mtu. Kwa hiyo ni clear penalty.
lakini goalkeeper alikuwa makini, aliweza kuokoa. Aliweza kuokoa hiyo penalty. Kwa hiyo
To.
question ilikuwa inakuwaje kwenye mechi moja mtu akapata penalty mbili?
Kwani ni wanasema ni dhambi?
Hata tano tunatoa.
Hamna. Kwenye penalty, kwenye mchezo mmoja. Almuhimu kwamba ni
As far as kosa linalostahili kutolewa penalty limefanyika, tutatoa hizo penalty.
Narudi hapo hapo. Red card.
Yes.
Wakati mwingine wanasema mchezaji amepewa red card.
Ndio.
Kuna waamuzi wengine anashindwa, kuna matukio kama yale yanatokea kwa upande ule wa timu ambayo imepewa red card.
Ndio.
Matukio mawili matatu. Lakini watu wanasema kuna ile kubalance, mwamuzi anashindwa kutoa red card.
Nimekuuliza mwanzoni kabisa hapa kwamba nini kazi ya referee?
Kusimamia sheria 17.
Kuna sehemu kwenye sheria inasema balance?
Hamna.
There's no balance.
Yeah.
Why should you?
Hapo sasa.
Tunakuja penalty ya pili ya Coastal Union. Penalty ya pili ya Coastal Union hii hapa. Okay. Dakika ya 87 ya mchezo.
Tukiangalia hii penalty.
Moja kati ya mechi dume ambayo Ishaq alitulia na akaichezesha vizuri.
Alitulia. Na unaona ile safari ilishaanza defender kuanza kumharass huyu striker mara ya pili.
Mara ya kwanza, mara ya pili ikamkosa, mara ya tatu akaona
Alikuwa yuko alisimamia vyema sana hapo.
yes, yeah.
Na ilikuwa ni penalty halali kabisa. Hii walipata, walifunga.
Hii walifunga. Mechi iliisha goli 2-0.
Kwa hiyo penalty kama inahitajika 3, 4 kama ulivyosema kazi 5, maadamu ni penalty right, unaweka.
Yeah. Yeah, unaweka. Sawa. Haya. Nakuja na tukio lingine la mechi ya Dodoma Jiji na Azam. Dakika ya 9 ya mchezo. Ehe. Alikosa. Sawa. But nataka tuangalie maamuzi. Was it offside?
No.
Assistant referee huyu hapa yupo sambamba na mstari, anamwona defender wa Dodoma Jiji katikati na wa Azam yupo mwisho.
Nyuma kidogo.
Wa Azam huyu hapa, wa Dodoma Jiji huyu hapa. Sawa. Obviously hakuwa offside, maamuzi Sahihi kabisa, lakini alikosa mwenyewe tu utulivu, akaenda.
Hakuwa offside ya. Na line alikuwa yuko sahihi kabisa.
Yeah, alikuwa sahihi, hakunyanyua, yeah.
Aliacha ile movement iendelee. Na kuwa offside. Hizi ndio sheria ambazo zinawakata.
Unaona eh?
Yeah.
Hapa nani hiyo alishaanza kunyanyua mkono kwamba mchezaji yuko offside na nini, yeah.
Kwamba offside, yeah.
But siku zote assistant referee ukiweza kutembea sambamba na second last defender haikupi shida hata kidogo kwenye kukamata offside.
Kwenye kumkamata matukio ya offside.
Mchezaji aliyeotea haikupi shida. Cha kuzingatia,
Kuna wale ambao anatoka afu anarudi.
ala, ukitembea na second last defender utaona kabisa bana, wakati mpira unatoka wewe ulikuwa huku, umerudi. Yani dawa ni kukaa na second last defender basi.
Na huwa naonaga sana katika tafsiri hizi waamuzi wa pembeni, unakuta kama amenyosha kibendera anamwambia kabisa defender kama alikuwa na complain, mwambia wewe ulikuwepo hivi ufuka ukarudi.
Yes. Yes. Umetoka umerudi.
Sasa wanakubali sana wale wana
Yeah. Moja kati ya matukio ambayo yalishika limelight ni mechi ya 1-5.
5-1
1-5 ilikuwa.
ya Benjamin Mkapa.
Tunayo hiyo pia.
Haya.
Watu walisema kwamba matukio yalikuwa 1-1 mpaka dakika ya 64. Mpaka dakika ya 64.
Kweli bwana, mpaka dakika 60 kwenda 64 ilikuwa 1-1.
1-1. Ilikuwa 1-1. Halafu hapa ndipo game ilipobadilika.
No. Kulikuwa na foul kule.
Wanasema
Kulikuwa na foul kule kabla hii safari.
goli la pili hilo. Sasa tunasemaje?
Sasa hii afu mwamuzi Ahmed Arajiga.
Arajiga.
Hii hapa.
Umeiona eh?
Afu mwamuzi alikuwa pale.
Yuko pale pale. Ndio hii ikawa talking point kwamba imechezwa foul. Aliyecheza foul nani?
Mudathir.
Hii foul Mudathir alienda kucheza mpira hapa. Alikuwa na nia yote ya kucheza mpira? Tuangalie.
Hapana.
Amemrukia moja kwa moja Sadio Kanouté, au sivyo?
Kanouté.
Foul tunakubaliana kwamba ni foul, lakini zaidi ya foul nini kinachofuata hapo?
Ni foul kwa tukio lile kwa mwamuzi. Kuna zile kadi mbili, kuna njano na nyekundu.
Wewe unatoa ipi hapo?
Hiyo nyekundu, red card
Kwa hiyo unakuja unahukumu foul kuelekea wapi?
kwa wananchi, na adhabu inatoka kwa yule ambaye amecheza foul, kadi nyekundu.
Kadi nyekundu. Ikitoka kadi nyekundu, game plan hapa inakuwaje?
Ingebadilika. Kwanza huu mpira wa mwisho ambao
Sasa hiyo ndo ikazua talking point kwamba kabla ya kupatikana kwa goli la pili kulikuwa na foul ambayo ilistahili kadi nyekundu,
yeah. Na hii movement ya goli ambayo ilikuwa inaenda kufunga goli la pili, kusingekuwa na goli la pili.
lakini kusingekuwepo na goli la pili.
Ilikuwa na fear pale ile movement.
Ingeisha hapo, inarudi huku na kadi nyekundu kwa Mudathir. Lakini ndo hiyo sasa tunasemaje kwamba matokeo yameshatokea.
Tokea.
Sawa. Hii msimu ujao haina nafasi.
Hii lazima mtu aitwe hii kwenye VR room, lazima.
Bwana, hebu njoo.
Njoo kwanza. Tazama.
Njoo, hebu unaamuaje msimu ujao 24-25. Sawa bwana. So haya ni matukio 6.
Hivi hili ilikuwa tujalitazama hili Hili tukio hili. Na watu wengi ndio wanasema kipenga cha mwisho kinakupa wasaa wa kuweza kurudia matukio. Miongoni mwa tukio ambalo pengine kama ulivyosema ni tukio baya, of course ni rafu ambayo hakuna rafu nzuri, lakini hili ilikuwa ni hatari mno, hatarishi kwa afya ya mchezaji mwingine.
Of course. Kabisa, kabisa.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo haya tuangalie.
Sawa, kazi tukiwa bado tuko hapa katika kipenga cha mwisho tukiwa tunajaribu kuyapitia matukio Yale ambayo yalikuwa na ukakasi kwa namna moja ama nyingine toka raundi ya kwanza kabisa ya NBC Premier League katika msimu wa 2023/24.
Yeah.
Osman Kazi alikuwa anakupitisha hapa jinsi ambavyo mambo yalivyokuwa, lakini matukio haya wakati mwingine kuna timu huwa inastahili pengine kutoka na ushindi ama kupata alama tatu, sare na kwenda 1-1 kutokana na matukio kama haya ambayo yanatokea na haki inakuwa inapotea. Lakini endelea kukaa nasi mpaka mwisho wa kipindi hiki, na kwa sasa tunakwenda katika mapumziko mafupi. Tukirudi tutaendelea, usiondoke. Naam, tumerudi baada ya mapumziko mafupi na nikwambie tu sheria 17 ni nzuri na tamu mno kama endapo utakaa nasi na kuweza kutusikiliza. Siku zote ukiwa unatazama mpira unapenda kuona magoli yanafungwa, lakini pia kuna yale matukio mengine huwa yanachangamsha football, lakini ufahamu kwamba ili tukio ambalo limetokea ilikuwa ni haki kwa upande A ama upande B. Yote kwa yote, ukiwa nasi hapa basi utakuwa unafahamu na kuweza kuelewa kwamba hiki ambacho kimetokea labda pengine ilikuwa sio sahihi ama ilikuwa sio haki kwa upande A, ilikuwa ni haki kwa upande B. Ulama Iddy Salim niko hapa na mwamuzi wa kimataifa wa Tanzania Osman Kazi katika kupitisha katika yale matukio ambayo tumekuandalia kwa siku hii ya leo, na tunakwenda sasa kuangalia matukio mengine yale ambayo tumekuandalia mwanzo. Bila shaka hata wewe mwenyewe ulikuwa unasema ulikuwa unajiuliza, lakini ndio hivyo tena. Osman Kazi.
Bana, nimemkumbuka rafiki yangu mmoja. Anaitwa, ngoja kanitumia message kwenye Instagram
Ndio.
ya kunipa changamoto. Anaitwa Lusekelo underscore Abraham. Huyu jamaa ni mwananchi kindaki ndaki,
Hajifichi.
hajifichi hata kidogo.
Ndio.
Mimi huyu nilianza kujuana naye akiwa pale GF Trucks. Alinipa maoni yake kutokana na uchambuzi wetu fulani tuliofanya hapa. Juzi nikamtafuta tukayajenga kwamba nini changamoto ya waamuzi wetu.
Ndio.
Lusekelo huyo, nini changamoto ya waamuzi wetu?
Ya waamuzi wetu
Kwa nini waamuzi wetu hatuwaoni kwenye?
mechi za kimataifa.
Yes. Nikajaribu kumwelewesha, tukashauriana, tukaongea, yaani tukajenga kitu kwa faida ya soka yetu.
Naam.
Sasa tulichokijenga, naomba nije niseme mwisho wakati tunafunga show. But kwa kuanza, nisaidie hii tukio.
Hii mechi ya Simba na Singida Fountain Gate.
Yeah, ilichezwa Liti. Goli la Elvis Rupia dakika ya 59 ya mchezo.
Line 2 kanyosha kibendera kwamba was offside.
Amenyosha kibendera. Sawa.
Tukiangalia hapo
Hapa changamoto kubwa ambayo sisi Kipyenga cha Mwisho tulikuja kupata ni offside camera.
offside
Kamera. Uwanja wa
CCM Liti.
CCM Liti kuna haja ya kujengwa jukwaa maalum sehemu mbili ambayo offside camera zikawa zinawekwa pale ili matukio kama haya
Nasipate nafasi
tuweze kuyaelezea vizuri hapa kwenye kipindi.
vizuri
Sawa. Hapa tulitumia akili ya kuzaliwa. Unajua tulihukumu hapa kwa kutumia nini?
kwa sababu
Hapa tulihukumu kwa kutumia vivuli vya wachezaji.
alikuwa karibu na goalkeeper wa Simba Ali Salim mpaka hapo. Ni defender
Hapo.
wa Simba.
Unasikia? Hapa yupo, huyu ni Ngoma, Shemalon, Ali Salim. Mbele ya Shemalon kuna mchezaji, alafu yupo Elvis.
Elvis.
Hapa sisi tulihukumu kwa kuangalia vivuli. Kivuli cha Elvis Na cha Che Malone, kipi kipo karibu zaidi na mstari wa goli?
Kivuli cha Elvis na Che Malone. Che Malone
Ndio
kiko karibu na mstari wa goli.
ipo karibu zaidi na mstari wa goli kuliko cha Elvis.
Mstari wa cha Elvis.
Hebu njoo simama kwa hapa uangalie.
Sahihi bwana.
Hebu njoo simama kwa hapa uangalie.
Cha Che Malone.
Simama hapa angalia. Ehe. Zipo sambamba.
Cha Che Malone.
Eh?
Cha Che Malone. Kiko karibu na mstari wa goli.
Che Malone kipo karibu zaidi. Haya. Kwa maana hiyo wakati mpira unatoka hapa,
Unapigwa hapo.
Elvis hakuwa kwenye nafasi ya kupotea.
Na ule mpira ulipigwa ukaenda moja kwa moja kwa Elvis Rupia.
Huu hapa alifanya kazi kusukumzia nani.
Hakuwa offside.
Sawa. Dakika ya 59.
58. 59 hiyo nenda.
59 ya mchezo. Sawa. Kama Singida angepata hiyo goli la pili, au sivyo? Singida angeondoka na pointi 3, 1-1.
Kwa sababu hii mechi ilimalizika 1-1.
Ilisha 1-1. Kwa hiyo waligawana pointi.
Kwa hiyo hapo kuna timu ambayo ilikuwa inahitaji, ilikuwa inapaswa kuchukua alama 3, imeambulia alama 1.
Yes. Yeah.
Ina maana kwenye msimamo kitu kuna kingebadilika.
Kuna kitu kingebadilika.
Kingebadilika. Se.
Sawa bana. Kaka, hii ndio kipenga cha mwisho.
Kabisa, kabisa.
Tunang'ata na kupuliza hapa hapa.
Na hiyo kama ulivyosema, yani hapo tulingamua kwa kutumia akili, akili iliingia ndani zaidi. Yaani watu walizama mno.
Ilibidi twende kwa KMC. KMC hapa tuna matukio yao mawili, matatu.
Uwanja wa Uhuru Dar es Salaam.
Yes. Kwa uhakika kabisa. Kwa uhakika kabisa. Wakati cross inapigwa. Wakati cross inapigwa, Waziri Junior
Offside.
yupo?
Offside.
Yupo?
Offside.
Hayupo offside. He's not offside.
Kazi. Wakati ngoja.
Kidedea, he is not offside.
Ngoja. Huyu left foot ambaye anapiga cross.
Yes. Mpira uko wapi? Mpira na Waziri Junior, upi upo karibu zaidi na mstari wa goli?
Uko sawa. Uko kwenye line moja.
Sawa. So, offside law 11 inasema a player is not in an offside position if he is in level with the second last opponent, two last opponents, or the ball.
Oh. Okay. Kwa hiyo hata mpira imeingia hapo.
Yes.
Kama ni hivyo sasa, mimi nilikuwa nataka nikuulize hapo hapo kabla hujaniambia hiyo sentence kwamba kumbe hata mpira ukiwa level na mchezaji wa mwisho is not offside.
Yes. It's not offside. Mfano, corner kick. Corner kick in offside.
Hamna.
Kwa nini? Kwa sababu mpira unawekwa kwenye nani hii?
Level kwenye nani, yani level line moja.
Corner arc pale. Sawa.
Sasa na hii hii kili zaidi. Yaani mchezaji anapiga cross yuko tofauti na Waziri, lakini mpira uko level moja na Waziri Junior.
Yeah. Hii kitu haikutokea kwa bahati mbaya. Coach Mwalim wa KMC ana ofa kubwa kubwa za hapa hapa ndani ya nchi, lakini ameamua kutulia na timu yake ya Kinondoni Municipal Council.
Wa KMC. KMC Council.
Sawa. Mbinu hizi anawafundisha sana wachezaji mazoezini.
Hizi sheria za mpira.
Yes. Football is all about sheria kaka. Sheria tu.
Kwa hiyo ameiva sana kwenye sheria pia.
Yaani yule jamaa yuko makini, anajua nini anachokifanya.
Sasa.
Seriously. Hii ilizua nani kwamba oh, ilikuwa offside nini, nilipigiwa simu siku hiyo mimi ndo nilikuwa floor manager kwenye hii mechi. Nilipigiwa simu nikamwambia jamani, mimi niko uwanjani, kwa hiyo mpaka niende nikaangalie kwenye screen na kadhalika. Hii hapa.
Na hivi kazi hapa tukichukulia Tafsiri inatafsirika yule mchezaji ambaye yuko karibu na mstari wa goli, si ndio? Mfano huu mpira kama ungekuwepo hapa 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 ulipo, Waziri Junior alipo hapa hapa, huyu defender ambaye anapiga hii cross angekuwa hapa, angekuwa karibu na mstari huu wa goli na mpira uko level moja na Waziri.
Ungekuwa wapi? Ehe. Ehe. Haya, huyu defender kule anafanya nini?
Mfano Mikogo tu anakuja na kwa huku anaipiga hii cross kwa hivi.
Si yuko na mpira? Si yuko na mpira. Ye ndo ameingia na mpira, ye ndo amekuja na huo mpira. Sawa eh? Si unaona hapo? Ye ndo ana yes.
Mpaka na drive mpaka hapo ilikuwa is not offside sahi.
Sawa eh? Yeah. Kwa hiyo
Kwa hiyo ni clear goal kabisa.
yeah. Ni goli zuri, assistant referee alitoa maamuzi mazuri. Sawa. Haya, tunakuja tunaangalia tukio hii hapa. KMC walidai penalty. Waziri Junior huyo huyo, ilikuwa mapema dakika ya 7 tu ya mchezo. Thabit Maliamba anamwambia bana, mimi sijaona kitu hapa. Hebu ngoja na sisi tuthibitishe. Is there any touch here? There is a touch. Angalia mguu wa kulia wa Waziri
Kaguswa kweli hapo?
huyo amekwenda chini.
Hajaguswa.
Eh? Iji.
Kazi hajaguswa bwana.
Hii hapa touch. Haya, twende.
Haya.
Angalia mguu wake wa kulia. Umeona hiyo? Touch hii hapa.
Sio ile kwanja la defender lilipita chini wa mguu wakati ananyanyua Waziri kupiga hatua nyingine.
Hii hapa.
Lile
Touch hii hapa. Hii hapa touch. This is a touch.
lakini ilikuwa smooth.
Babu wewe mpira umeucheza.
Smooth.
It is smooth but inakupotezea timing, unakwenda chini.
Inakupeleka ya. Timing ya. Sahihi.
Sawa. Hii mwamuzi
Aliacha hii.
hakutoa, alikataa. Alikataa hii hapa. Hii hapa.
Yes. Ilikuwa ni foul.
Unaona? Alikataa.
Na Tanzania Prisons ile.
Yes. Haya. Tunakuja tukio la Prisons. Edwin Balua. Bwana, kwanza hongera Sheikh. Tumechukua kwa mara ya kwanza, tumechukua pointi 3 Zambia.
Alama 3 katika World Cup qualifier.
Sheikh, ndio sababu nimeamua kuvaa tai hii leo.
Tanzania, bendera ya Tanzania. Da, alafu niko kwa mbali nikasema tai mbona imependeza sana. Nilikuwa sijajua kama kuna bendera hapo ya nchi yetu pendwa. Tayari kwa kweli. Hii
Tuwape kongole.
kabisa kazi kubwa ameifanya.
Kubwa sana, kubwa sana. Kuna shaka why no penalty hapa?
Penalty.
Kwa hiyo Thabit Maliamba huko hakutoa penalty na huko hakutoa penalty.
Huko hakutoa penalty. Kwa mwamuzi hapo ndio yale ambayo wanasema kama ana kubalance au
Sheria namba ngapi hiyo?
haipo hiyo katika kubalance kwenye 17. Au busara huwa inatumika.
Sheria namba ngapi? Busara ni katika kufanyikisha sheria.
Yaani busara kwenye kufanikisha.
Sheria. Tutakuja kuona kwenye nani? Haya matukio ya Biashara dhidi ya Tabora. Takuelewesha hapo.
Unajua kuna ile unasema mwamuzi kama ametumia busara sheria 17, lakini yani ana balance, tunasema haipo katika sheria 17. Lakini kwa kutoa hivi naweza nikaharibu mchezo, si ndio?
Yeah. Yes.
Au naweza nikawatoa mchezoni hawa, ama zile dakika ile 9 ya mwisho ama 7 ile ya mwisho ile, kuna soft ambayo kuna kosa ambalo linatokea, ni tunasema kosa jepesi hakuna, ni kosa kosa, lakini ambalo unaweza kusema nikitoa maamuzi hapa, hawa hawataumia sana na hawa hawataumia sana, mechi iende level.
Yeah. Kosa kosa. Ndio. Hiyo tunaweza tuka apply kwenye kitu kama kadi nyekundu.
Kwenye kadi nyekundu.
Maamuzi ambayo unaona kwamba Kwa mfano, wiki iliyopita tulichambua fainali ya CRDB Confederation Cup. Dickson Job alitakiwa kuonyesha red card kwenye ile mechi. Sawa?
Ya Azam na Yanga.
Yeah. Kwa sababu alionyeshwa kadi dakika ya 41 Yes, akaja akafanya foul dakika ya 67 ambayo Arajiga akamwambia sitaki urudie tena.
Ya njano.
Dakika ya 89 akaenda
Akala mtu
sawa. Sasa pale kama ingekuwa ni foul fulani ambayo unaweza ukamuonya kwa mdomo, Unaweza ukatoa kadi au ukamuonya, bwana nishakuambia hutaki kumalizia, usinitafutie mimi lawama.
kwa mdomo. Hiyo pia kumbe ipo hiyo.
Ipo.
Unamuita unamuonya kwa mdomo.
Yes.
Kwamba se mara nne sasa au mara tatu sasa.
Yes. Hii mara ya tatu wewe hutaki kumaliza mchezo, mimi nitaku. Lakini ile aliyocheza Dickson Job ile hapana. Ile hapana ile. Kwa hiyo hapo sasa ndo unatumia busara.
Ndio. Busara.
Atakuja captain wa huku, bana huyu, no, ambia kweli nilishamuonya lakini au sio, nimempa last warning.
Warning.
Last warning.
Mimi huwa nazipenda sana utakuta mwamuzi anasimama kama baba katika mchezo. Yaani kama mzazi katika ule mchezo, pamoja na sheria 17 anazo. Anakuita, anakukumbusha majukumu yako kwamba cheza mpira.
Yes. Kabisa. Sana. Referee unatakiwa kuwa kiongozi pale uwanjani. Kuwa kiongozi. Na usiwe boss.
Sio boss.
Oya, fanya hivi. Bana, hebu njoo tufanye hivi. There's the difference kati ya boss na kiongozi.
Na kiongozi.
Sawa?
Okay.
Boss atakuagiza, bana fanya hivi.
Kwa sababu unaona kabisa kuna kauli ambazo akitoa mwamuzi pengine. Unaona hata zile timu kuna muda wanakumbushana hata wenyewe. Tuchezeni football.
Bana, ili ngoja nikukumbushe, nikufahamishe kitu kimoja labda ulikuwa hujui. 2005 Simba na Yanga ya kwanza mimi nachezesha CCM Kirumba Mwanza.
Mwanza.
Mpaka dakika ya 10 ya mchezo nilishatoa kadi 4 za njano. 2 Simba, 2 Yanga.
Pande zote mbili. Mpaka dakika?
Ya 10. Na hiyo silaha nilipewa na walimu wangu. Kazi.
Ndio.
Ni mechi yako wa kwanza, usikubali hao wakakuzoea. Sasa nikaona hao hawatanizoea vipi? Sheikh, firimbi faul ya kwanza. Bana njoo kazi. He? Refa nikamwambia. Kaandika nikaondoka. Wa pili hivyo, faul ya pili kadi. Benito John sijui alipo. Kama tabahatika kupata hizi salamu. Aliwaambia wenzie baada ya mimi kumuonyesha yeye, yeye ndo alikuwa mchezaji wa 4 kuonyesha kadi.
Alikuwa mlinzi nakumbuka wa Yanga.
Yes. Akamwambia jamani, tucheze mpira, huyu mundi haeleweki huyu. Tuchezeni mpira.
Wao wenyewe wanahamasishana sasa kwamba hii hali sio nzuri.
Waliambiana hivyo. Na kweli ile mechi
Ndio kile ambacho nilikuwa nakizungumza hapo kwamba hata wenyewe wanaambiana jamani, huyu mwamuzi sio kumchezea.
yes. Tulicheza mpira.
Na ukutoa kadi pengine mpaka labda kipindi cha pili.
Nikaja nikatoa kadi, nikaja nikamwonyesha Victor Costa kadi dakika ya 40 kwenye kati ya 40 hadi 45 nikamwonyesha kadi ya njano. Tukaenda mapumziko, tunarudi tu Victor Costa akamvuta Said Maulidi, nikamwonyesha njano nyekundu. Aya bwana, walitulia. Mpira ulichezwa pale, waliamua kucheza mpira.
Simba alimaliza pungufu.
Walimaliza pungufu. Victor Costa nilimuonyesha red card dakika ya 49 ya mchezo.
Kipindi cha pili tu kinaanza dakika 4.
Dakika ya 4 tu. Red card nenda. Sasa unajua ukifanya vitu kama hivi unapeleka ujumbe kwa wachezaji, viongozi kwamba huyu jamaa huyu chezeni mpira.
Wachezaji ya. Tucheze ni mpira.
Chezeni mpira. Haya. Sheikh, tuna dakika ngapi?
Muda nafikiri bado tunao, tunasogea sogea.
Tunao kidogo Tuweze
Tuweze kumalizia matukio yetu. Tuna dakika kama 10 hivi tunaweza tuweze kumalizia jambo letu.
basi. Naomba nitumie kama dakika 6 kwa haya matukio mawili. Tuanze na lipi?
Umeanza na jana
Andy Bikoko.
Bikoko. Wahe.
Mimi nilikuwa floor manager kwenye mechi ya pili ya playoff kati ya JKT Tanzania na Tabora.
Mchezaji wa kimataifa DRC.
Nikawa nasikia ndani ya uwanja, "Hey! Hey!" Nikasema
Nani na kwa nini?
mchezaji gani huyu na kwa nini? Nikaanza yani ilikuwa Elisasi akipuliza tu firimbi
Anakuja.
kuelekea Tabora, huyo mchezaji akawa anahamaki hivyo, yani anaonyesha kwamba
Hakubaliani.
yes, anapinga. Sasa hapo ndo tunakuja kwenye busara. Sasa alimwita, akamwambia, bana, sikiliza, mimi naamua kutokana na nachokiona hivi unavyopiga kelele, mi hunitoi kwenye mstari. Hapo sasa ndo busara, kwa sababu unaweza mchezaji akipiga kelele, law 12 unsporting behaviors inasema mchezaji ataonyesha kadi ya njano kwa kosa la kupinga maamuzi ya mwamuzi.
Inatumika. Maamuzi ya mwamuzi.
Sasa refa anapuliza firimbi kuhukumu faul, hey! Sikupinga, sio mara ya kwanza, sio mara ya pili, sio mara ya tatu, mpaka akaenda akamtuliza.
Yes.
Huko sasa ndio kutumia
Busara. Alikuwa na uwezo tu kumuita ile mara ya kwanza tu kumpa kadi ya njano.
yellow card, si kapinga maamuzi ya mwamuzi, yellow card. Sasa jana ikatokea hii tukio, dakika ya 67 ya mchezo, kuna shaka yoyote kwamba kulikuwa na foul?
Katika hili tukio lilikuwa ni sahihi. Said Mbati kadi ya njano
Na mwamuzi ametoa yellow card, Amina Kyando. Fair play nimeipenda hiyo
ya mchezaji wa biashara ya amechezewa faulu lakini akaenda ku
biashara, kwa mfano kwamba ameona kwamba Said Bate ameumia. Sawa.
Sasa hapa kulikuwa na changamoto hapa.
Sasa nini kikaleta hii rabsha? Hii rabsha imetoka wapi? Eh? Hii rabsha ilitokea wapi? Tulia, utaona.
Bikoko huyu hapa.
Ameshakimbilia kwa
Line 2. He.
kadi nyekundu. Alafu mwangalie Amina Kyando, she was smiling, anajua hii hapa tukio.
Kabisa.
Umeona hii tukio
Ile ndo watu wengi sasa kazi walikuwa hawajajua, na mpaka leo tunaingia kwenye kipenga cha mwisho, wengi wao walikuwa wanajiuliza kwamba kadi nyekundu imetoka kwa tukio lipi?
kwa sababu gani?
Ehe.
Sababu hii hapa jamani, hii ndiyo sababu iliyopeleka play hii hapa. Amemkita
Na ili tukio aliona ni mwamuzi msaidizi nambari 2.
exactly. Said Mbati yellow card yake ilibaki pale pale kwa sababu mpira ulisimama kwa sababu ya foul ya Said Mbati.
Ilibaki pale. Na sheria inasema kwamba sio mpaka mpira uchezwe ndio adhabu itokee. Ndani ya pitch kama kuna tukio lingine lolote ambalo linatokea,
Kaka, si juzi imetokea kwenye AFCON iliyopita, Ivory Coast wale wakafunga goli, VAR ikaenda ikabatilisha kwamba kulikuwa na penalty against Ivory Coast.
ikaenda kubadilisha. Yeah.
Refa akafanyaje? Akatoa goli kule, akarudisha, ikapigwa penalty, Ivory Coast wakafungwa, mpira ukaja ukaanza katikati. Hey, ndivyo sheria inavyosema kwamba hapa initial foul ilikuwa ni Said Mbati kumsukuma.
Kumzuia
Yes, hii hapa amemsukuma, alafu leo akageuka. Kwa hiyo this was the initial foul. Sasa wakati hiyo foul inaenda kupigwa, huku Bikoko akafanya ya kwake.
ndani ya pitch.
Yes. Kwa hiyo hii ni serious zaidi, ni violent conduct. Sawa eh?
Yeah.
Njoo bana, wewe chukua nyekundu, nenda nje.
Tena straight red card eh?
Yes, straight red.
Sasa Alitambua kwamba amefanya lile kosa, akaja kwenye eneo la kutuliza ile pressure kwamba mpira uwekwe uchezwe, tumekubali uje katika goli letu.
Yes. La tukio, yeah.
Kwa hiyo hapa mwamuzi msaidizi alikuwa yuko sahihi sana, kwa sababu hii tukio kama yeye angelifumbia macho, na maana
Alikost timu. Yani ni mmoja kati ya mechi ambayo Amina Kyando, Mohamed Mkono na Hamdan Saidi wamechezesha kwa umakini mkubwa.
Kono na Hamdani Saidi.
Hii mtu alitaka mwenyewe kujitoa kwenye nani hii.
Yeah, of course.
Sawa. Sasa zaidi kuhusiana na hii, subirini package.
Kuna package ya playoff inakuja.
Kuna package ya playoff itakuja, ina matukio mengi tu ndani yake.
Lakini kwanza kabla tujamalizia hii, tumpongeze pia bado
Aha. Bado. Bado, bado, bado. Bado. Bado.
Tayari playoff hizi.
Twende.
Hapo ndo kwenye nani yenyewe hapo.
Ndio kwenye story. Nilimpenda sana nani Bure, jezi namba 6.
Wa Tabora.
Yani
Ni mchezaji wa kimataifa, ametoka na ni mchezaji wa kimataifa wa DRC. Amecheza AS Vita. Sasa hapa kuna vitu vingi sana vya kuangalia.
vingi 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 vingi.
Amina wakati anatoka katika position yake hakuwa na tunasema maamuzi mawili mawili, alisimamia pale pale kwamba ni penalty. Hii nimeipenda sana.
Why penalty? Tunaanza hapa. Mpira,
Wakati mpira uko juu
twende taratibu
hapo,
hapo. Angalia mchezaji wa Biashara anayewania huo mpira anaruka juu, alafu mkono, unaona huu mkono huu? Mkono unauona? Unaiona hii bandage hapa usoni?
naiona. Yaani kama kumkandamiza.
Hiyo kwanza yenyewe, yes,
Mkandamiza.
unamkandamiza. Hii yenyewe penalty.
Ni hiyo yenyewe ni
Hii penalty. Huu mkono.
sasa hii ndio elimu kubwa sana ambayo tunaipata. Watu wengi walikuwa hawajui, wanakuambia walienda wote juu wakashuka chini, afu huyu hajamgusa, ilikuwa is not a penalty. Sasa
Hii penalty. Why? Anamzuia forward ambaye yuko kwenye playing distance kufuata ule mpira, anamkandamiza.
hii peke yake ni penalty hapo.
Hii peke yake. Isitoshe sasa, twende. Baada ya angalia huo mkono umeendelea kubaki na ni huyo forward naye akatumia yeye mkono kumuondoa beki.
Afu na huu mkono tena yote
Beki akafanyaje? Mikono yote miwili, moja kwa mbele, nyingine kwa nyuma. Lakini aliyeanza ni nani?
defender wa Tabora.
Aliyeanza ni defender.
Hata hiyo unavyorudisha nyuma kazi inaonekana kabisa ni mikono miwili ya defender.
Ngoja tutumie hii hapa. Hii itatuonyesha vizuri zaidi. Angalia huo mpira huo unapigwa. Ehe. Huyu hapa. Hapo unaona katikati yote iko hapa.
Mpaka hapo ilikuwa ni foul.
Hebu naomba tuiweke wide screen, mtazamaji wetu aone kwa kituo. Hii hapa hii.
Kuna reaction moja nimeipenda sana kazi.
Ya.
Anapotoka Amina hakupepesa. Yaani hakupepesa.
Bana kela kwenye penalty spot alafu akafanyaje?
Direct pale pale ni hapa.
Hapa.
Si unaona hiyo yani aweka hapa.
Weka hapa.
Yani professional kabisa.
Finish.
Yaani mimi hapa ni amenifurahisha sana. Pamoja na kwamba
Bana kuna kitu nimekiona tena hapa.
alivutwa jezi yake, amini t-shirt yake.
Hii hapa.
Mchezaji huyu hapa wa Tabora. Kazi tunaambiwa muda wetu unakimbia, lakini mambo ndio yanakwenda kuwa vizuri. Tutawaandalia kwenye package bila shaka ya playoff.
Hii inshallah tutakuja nayo. Kwa hiyo mimi ninachotaka kusema ni kitu kimoja kwamba najua Tabora wako under pressure. Wamepitia wakati mgumu fulani hapa kuanzia kwenye mechi against Simba, goli walilofungwa ya kwanza, alafu wakaja wakasawazisha goli likakataliwa, wakaenda mpaka wanakuja kwenye playoff.
Kuanzia pale mpaka hii playoff ambayo amecheza.
Watulie, wa concentrate.
Mechi.
Naam, hikyo ndo kipenga cha mwisho mtazamaji. Bila shaka mambo yalikuwa ni mazuri na utakuwa umefurahia yale ambayo tumekuandalia kwa siku ya leo. Lakini kama ambavyo nimekutaarifu mwanzo wakati tunaanza kipindi chetu kwa siku ya leo, kuna package ya playoff itakuja na utakuwa nasi hapa hapa. Ulama Iddy Salim ulikuwa nami hapa na mwamuzi ambaye anatafsiri sheria hizi 17 katika kipenga cha mwisho, mwamuzi wa kimataifa wa Tanzania Osman Kazi, na kwa niaba ya wote ambao wameshiriki katika kipenga cha mwisho kwa siku ya leo nikutakie siku njema hadi wakati mwingine. Bye bye.